Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Amina.
Siku ya leo ni siku nyingine ambaye tumepatana na mtumishi wa Mungu Frank Onyango, na tukaona ni vizuri tuweze kusema mambo kadhaa wa kadhaa yanayohusiana na huduma na vile vile kuweza kutoa matangazo mbalimbali kwa sababu ya kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu.
Naam.
Kwanza tukijua ya kwamba muda umeyoyoma na tumefika mwisho, yani tunasema tuko katika dakika za mwisho mwisho, yani kipindi cha lala salama, ambaye tunahitajika kuokoa muda, kuokoa wakati, maana hatujui ni wakati upi ambao inawezekana ikafungwa ama tusipate nafasi ya kuenda kufanya mikutano ya hadhara kama tunavyofanya.
Kipindi cha lala salama. Naam. Naam, naam.
Kwanza nataka niweze kumpea nafasi Frank Onyango aweze kutoa salamu, aweze kuwasalimia. Baada ya yeye kutoa salamu, tutaweza kuendelea na mambo mengine. Karibu.
Asante wapendwa, nichukue nafasi hii tu niweze kuwasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninaitwa mtumishi Frank Onyango, vile ambavyo mtumishi ameweza kutangaza, na tuko kwenye mitandao kwa ajili ya kazi ya Mungu, na leo katika pilika pilika zetu tumekutana na mtumishi, kasema wacha tuzungumze na tutoe hoja.
Asante.
Amina.
Kwanza kuna kitu moja ambacho nitaka niseme kupitia kwa kitabu kinaitwa nafikiri ni Amosi 3 mstari wa 3, ambayo inasema ya kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana.
Naam.
Kwa hivyo watu wanapokuwa wamepatana wanaenda pamoja ama wanasafiri pamoja, lakini watakapokuwa hawapatani basi inakuwa ile safari ni ngumu. Kitu wa kwanza ninapenda sana mtumishi Frank Onyango kwa ajili ya msimamo na ujasiri alio nao kwa kuhubiri kile anachokifahamu na kile anachokijua bila kuogopa wala kurudi nyuma. Na wakati mwingine unapohubiri ukweli inakuwa usipokuwa jasiri lazima utarudi nyuma, kwa sababu kuna matisho na kuvunjwa moyo kukubwa. Lakini kama wewe ni jasiri wa Mungu na umejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa ukweli, hakuna sababu, hakuna kitu ambacho kitafanya urudi nyuma na ukose kupeleka injili ambayo Mungu amekupea mbele.
Naam. Kabisa kabisa.
Sasa ninafurahi sana kwa sababu ya ujasiri alio nao, na Mungu amempa hekima ya hali ya juu. Hekima aliyo nayo mtumishi huyu unayemuona. Na Frank Onyango, unatumia YouTube inajihitaji?
Naam. Tumekuwa na YouTube channel inaitwa Present Truth Loud Cry Ministry, lakini kwa sasa tuko na nyingine inaitwa Present Truth Loud Cry Pioneer Ministry. Pioneer ni kwa sababu ya wale ambao ni waanzilishi wa imani, kuna msingi waliokuwa nayo ambayo tunashauriwa tuendelee kuweka msingi huo hata tunapohubiri kipindi cha mwisho.
Ningetaka kwanza utofautishe YouTube uliyokuwa nayo mbeleni na YouTube ulio nayo sasa hivi, maana naona kama zinaenda kushikana kwa majina, ili mwenye atakaoweza kusikiliza aweze kutofautisha.
YouTube iliyoko sasa inaitwa Present Truth Loud Cry Pioneer Ministry. Tumeweka jina Pioneer kwa sababu ya misingi ya imani. YouTube ambayo ilikuwepo mwanzo, ambayo bado ipo lakini kwa sasa mimi siitumii, iliitwa Present Truth Loud Cry Ministry. Mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio niliyoleta jina hilo na mambo mengi ambayo nimefanya pale, video ni nyingi, lakini kwa sasa siitumii. Nimefungua nyingine inaitwa Present Truth Loud Cry Pioneer Ministry. Mwalimu wangu.
Asante.
Naam.
Kwanza mimi nimeipata, na wewe msikilizaji utakayesikiliza video hii najua umepata.
Naam.
Kuna kitu kingine ambacho ninataka nikiseme kuhusu huyu mtumishi. Mimi kwanza nishukuru Mungu kwa sababu niko na vifaa vya kutosha sasa hivi. Vifaa vya kutosha niko navyo, siwezi kulalamika hata kidogo. Yaani nitakapoweka mkutano mahali nina vifaa, vyombo vya kutosha. Kumbuka Frank Onyango amesema alikuwa na YouTube, alikuwa na jina lenyewe lakini haitumii saa hii. Kwa hivyo hatutaki kuelezea mambo mengi kuhusu hayo. Lakini kitu ambacho ninataka niseme ni ya kwamba huyu mtumishi kwa sasa hivi hana vyombo. Hana vyombo vya kumtumikia Mungu katika huduma aliyo nayo. Kwa hivyo mimi ninaomba kwanza ataje namba yake ya simu.
Ataje namba yake ya simu.
Naam.
Kama wewe utakuwa wewe ushakubaliana na kile ambacho tutakisema leo, basi utamfuata ima kwa WhatsApp ama utamfuata kwa kumpigia simu na mtaweza kuongea kuhusu kazi ya Mungu. Maana kile ambacho kinatushikanisha kiulimwengu ni imani na namna ya kupeleka imani.
Kabisa. Amina.
Ninatumai ya kwamba pia wewe unaungana na mimi ya kwamba Mungu hajatupa kazi ya kujenga manyumba makubwa. Ametupa kazi ya makanisa makubwa ya mawe, lakini ametupa kazi ya kuwatafuta watu wakuje kwa Yesu
Na kupatia watu ujumbe ndani ya mioyo yao,
na kuwapea watu ujumbe ndani ya mioyo yao,
na sio ujumbe wowote tu, ujumbe wa wakati, ujumbe unaostahili.
ujumbe wa wakati, ujumbe unaostahili.
Naam.
Sasa kile ambacho kinatuunganisha duniani ni kupeleka ujumbe wa wakati na ujumbe unaostahili.
Naam.
Inawezekana ujumbe wa wakati na ujumbe unaostahili utafanya marafiki zetu wengine watuache, lakini ujumbe wa wakati na ujumbe unaofaa utatuletea marafiki wengine wapya.
Naam.
Yaani kazi ya Mungu iwezi kusimama kwa sababu mtu fulani kaondoka.
Haiwezi kusimama. Kuna hiyo dhana watu wanayo, lakini ni kukoseshwa pengine.
Ni kukoseshwa.
Naam.
Yaani na maana ya kwamba mimi hata saa hii nikakosa kuhubiri ama wewe ukakosa kuhubiri, injili ya wakati na injili inayofaa itaendelea.
Maana hata Yesu alisema mawe itainuliwa.
Yaani mawe inaweza ikahubiri.
Kabisa.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ataondoka asababishe kazi ya Mungu kusimama.
Kabisa.
Kwa hivyo ndugu zangu mnaosikiliza, ni ya kwamba tunaomba tuungane pamoja kwa ajili ya kufanya kazi hii iweze kufaulu. Tuna kibarua kiko mbele yetu cha kupeleka injili. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Frank Onyango anahitaji watu ambao wataungana pamoja naye, wataungana pamoja nasi kwa ajili ya kufanya kazi hii ya ujumbe wa wakati kuenda duniani iwe rahisi.
Iwe rahisi.
Kwa mfano, nafikiri ya kwamba Mungu huwa anatafuta vyombo, anaviunganisha vinakamilisha ule ujumbe. Kwa mfano mimi, kitu ya kwanza mimi nikiambiwa niongee Kiingereza fluently siwezi. Hiyo ndio ukweli wa maneno.
Iko sawa.
Ambapo mimi najua ya kwamba wewe ukiambiwa uongee Kizungu fluently utaongea kama maji. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ujumbe ambao mimi siwezi nikafikisha, wewe utaufikisha.
Nitanyorosha kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunapoungana tunakuwa chombo kimoja.
Naam.
Sasa tunaomba ndugu zangu na dada zangu katika imani, kile ambacho tunachokifundisha tuna uhakika nacho, wala hatufundishi porojo. Na kama kuna mtu yoyote duniani anayesema Frank Onyango na Francis Dasha na wajumbe wengine ambao wanahubiri ujumbe wa wakati wanafundisha makosa, wasisemee kwa msitu, wakuje wazi watuambie, kwa sababu pia na sisi tunahitajika kwa ufalme wa Mungu.
Mtu yeyote Kabisa. Naam.
Kwa hivyo inawezekanaje tukawa tumepotea na hakuna mtu anatuambia tumepotea hadharani? Anasema wamepotea, lakini anasemea msituni. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama kuna mahali tumefundisha kinyume na ukweli wa Biblia, tuko tayari kukosolewa.
Naam.
Sasa ndugu zangu, ninataka nimpe sasa microphone Frank Onyango aweze kujielezea, nisije nikamuelezea mimi na ako hapa, aweze kujieleza ni kitu gani anaweza kuhitaji, ni support gani anaweza kuhitaji, ni nini amepungukiwa, angehitaji tusaidie yeye na nini. Hata mimi niko tayari.
Naam.
Na unajua ya kwamba hata nimekuwa na spika zingine nimebidi nigawe. Hata nimebidi nigawe zingine asije akakaa nyumbani. Maana nasikia uchungu sana nikiona yeye amekaa bila kwenda kufanya kazi ya Mungu, nikijua ujumbe alio nao. Karibu ustadhi.
Asante wapendwa, vile ambavyo mtumishi anavyosema ni ya kwamba kazi hii ni kubwa na muda ni mchache vile ambavyo unavyoona, na ni vizuri tuweze kuingia viwanjani, tuweze kuungana pamoja, watu wafanye kazi kwa haraka. Kile ambacho ninahitaji katika Present Truth Loud Cry Pioneer Ministry ni ya kwamba kuna vyombo ambavyo tumekuwa navyo, lakini vyombo hivyo havitoshi. Maana unajua Amosi 3:7 inasema wawili hawawezi kuambatana isipokuwa wamfanyeje?
Wameelewana.
Wameelewana. Lazima kuwe na kuelewana. Sasa kwa kifupi ni ya kwamba tunahitaji vyombo ambavyo tunatumia ni dhaifu na kuna vyombo hatuna. Mfano kama sasa mtumishi Ndasha ameniazima box speaker 2. Inamaanisha nahitaji box speaker kama 4 ndio uwanja uwe na sauti nzuri. Tunahitaji mixer na tunahitaji power amp. Pia tunahitaji microphones.
Na stands ambazo tunahitaji pia za box speakers ili kazi iweze kuendelea kwa haraka, mtumishi. Na pengine ulikuwa umetaja nambari ya simu ama nambari ya simu ambayo naitumia kwa sasa ni 0727 741 602.
Ndio. Taja namba
Ninarudia 0727 741 602. Unaweza zungumza kwa WhatsApp ama unaweza zungumza na mimi wapi? Moja kwa moja. Na pia kwa mitandao tupo, mwalimu wangu.
moja kwa moja.
Ukienda kwa Present Truth utapata mafundisho mpaka ya sasa, ya jana, juzi. Tumekuwa kwenye viwanja na kazi inaendelea, jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuipangilia, mtumishi Ndasha.
Asante.
Naam.
Mwalimu Frank Onyango, mimi ningeomba kwa unyenyekevu mkubwa ya kwamba tuungane pamoja kufanya ya kwamba ministry yake iweze kuendelea. Maana shetani na jamaa zake anafaa kushindwa. Hakuna wakati shetani atashinda, lakini Mungu wakati wowote ndiye anayeshinda.
Amina.
Kwa hivyo mimi kwanza naomba tutakuja kufanya mkutano mkubwa, tutangaze mkubwa, alafu tufanye kwa wiki mbili tukiwa pamoja. Tutapanga wakati ambao hauko busy, tuweze kuungana na tuweze kufanikisha mkutano mmoja mkubwa.
Naam.
Tufanye mkutano mkubwa na baadaye uwe na maswali na majibu.
Naam.
Watu wote ambao wana maswali wanahitaji kutuuliza wakuje na maswali yao. Kama hawataweza kuuliza moja kwa moja, waje wakiwa wameandika kwenye makaratasi.
Kabisa.
Na kitu ambacho tunataka tuweze kukitangaza, hatuko tayari kurudi nyuma kwa ukweli ambao tunauhubiri, maana hatuwezi kuogopa mtu tukose kumuogopa Mungu.
Kabisa. Unajua kuna watu wanadhana ya kwamba ukihubiri mambo kinyume cha wengine wataacha pengine kuleta fedha, vitu kama hivyo. Kuna watu wako na dhana hiyo.
Ndiyo.
Unajua, inanikumbusha andiko la Wathesalonike wa kwanza 1:3. Paulo anasema ndivyo tunenavyo, sio kama wapendezavyo watu, bali tumpendezavyo Mungu anayetupima mioyo yetu. Kuna watu wako na hiyo dhana ya kwamba tusipohubiri hii ama tukitaja hii mtu ataacha kuleta nini? Support.
Support.
Unajua sasa tufanye hiyo kazi.
Na ni ukweli iko na madhara bado. Ni ukweli kuna watu ambao wataondoka kwa sababu ya kuguza imani yao ya uongo ambaye hawataki iguzwe.
Naam. Kabisa.
Lakini vile vile kuna watakaokuja kwa ukishindo. Yaani kuondoka kwa mtu mmoja kunaleta 10.
Kuna leta wengine.
Na wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanauawa, kuuawa kwa mmoja walikuwa wanabatizwa kama 20.
Ndio hiyo.
Yaani damu ya watu wa Mungu ni mbegu, inaongeza.
Wakati wa zama za giza. Ni kama mbegu.
Kwa hivyo hatuwezi kukosa kuhubiri ukweli kwa sababu kuna mtu ana support ataondoka.
Hey.
Wacha wa kuondoka aondoke. Lakini kitu ambacho tunajua ni ya kwamba kuondoka kwake hakutasababisha kazi ya Mungu ikose kwenda.
Kabisa.
Hata mimi najua walioondoka na watakaoendelea kuondoka bado wataendelea kushuhudia kazi ya Mungu ikiendelea.
Amina.
Haitakosa kuendelea kwa sababu ya mtu mmoja kuondoka.
Naam.
Kwa hivyo kama wewe utasikiliza video hii, tunaomba uungane nasi, fuatilia Biblia Nuru ya Dunia wakati wote tuko live, na uweze kufuatilia umehitaji
Present Truth Loud Cry Pioneer Movement Ministry ni kubwa.
Present Truth Loud Cry Ministry Pioneer.
Loud Cry. Pioneer. Yaani hiyo pioneer iko pale, mwalimu wangu, najua pioneers pengine watu waelewi.
Na ningetaka uelezee
Pioneers ni waanzilishi wa imani, wale walikuwepo James White,
wale misingi, wenye misingi.
wale walitumika kuweka misingi ya Kiadventista ya Sabato.
Kwa mfano ningetaka uelezee wanapokuja kutengeneza misingi ya Kiadventista na Wasabato walikuwa wametoka wapi?
Naam. Kabla ya 1844 kulikuwa na movement inaitwa The Great Advent Millerite Movement. Kulikuwa na jamaa anaitwa William Miller.
Ndio.
William Miller ndiye aliyetabiri Yesu anakuja mwaka wa 1844. Aliposoma ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu imeanza. Akajua Yesu anakuja duniani kabisa. Lakini tukio hilo lilipokosa kufanyika, Yesu alipokosa kuja, watu wakarudi kusoma ni kwa nini walisalia watu 50. Waliposoma wakagundua kumbe Yesu ameingia patakatifu mno, kulingana na Danieli sura yake ni ya 7. Sasa hawa wakakuwa ni Sabbatarian pioneers, maana waligundua Sabato. Hapo kuna watu wengi na Mungu akawatumia kuweka misingi ya ujumbe wetu, kuanzia William Miller mpaka Dada White. Maana hapo kuna watu wengi, kuna William Miller, kuna Charles Fitch, kuna Elder Logbara, kuna anaitwa nani, Uriah Smith, kuna au ni baadhi ya wanaume ambao Mungu aliwatumia Wanaitwa the Pioneers. Katika roho nabii wametambulika kama watu waliotumika na Mungu kuweka misingi. Kuna imani waliokuwa nayo ambayo tunaambiwa sisi ambao tunamaliza kazi kipindi cha mwisho lazima turudie ujumbe waliokuwa nao. Hatuwezi kutoka katika foundation ambayo Mungu tayari alikuwa amefanyaje? Ameuweka. Ndio sababu jina hilo nimeliweka pale.
Pioneer.
Kumbuka Present Truth Loud Cry Ministry haikuwa na uzito sana kwa sababu hatukuzingatia sana ujumbe huo.
Ndio.
Maana ilichukua muda mwingi tukiwa tunajadiliana.
Ndio.
Lakini sasa nimeingiza jina hilo Pioneer kuhakikishia ulimwengu na Waadventista ya kwamba tumerudi katika misingi halisi.
Kabisa. Hata nakumbuka kuna wakati ulikuwa unaniambia kwamba brother, enda polepole. Hizo ni jumbe zitu sana, inatakana kwenda polepole.
Ilikuwa kipindi cha tunachunguza pole pole.
Ya cha kujaribu kabisa kabisa.
Barikiwa.
Alafu kuna kitu kingine ambacho pengine kiko kwenye mawazo ya watu ambaye tunahitajika tuweze kukiweka wazi wazi siku ya leo, maana tumepatana na kwa ajili ya kazi ya Mungu tunakosa nafasi ya kupatana, maana wakati mwingine huko kwingine na mimi niko kwingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafasi kama hii ni kama golden chance.
Ni muhimu.
Sasa kuna dhana ya kwamba hawa watu wanahubiri mafundisho ambaye yanawatoa watu kanisani. Kuna kitabu ambao ningetaka niweze kuelezea. Kwa mfano kama mimi vile nimefanya research yangu, nimekuja kugundua ya kwamba kanisa ni watu ambao wanakubali ukweli, wawe chini ya mti, wawe ndani ya jela, lakini wanakubali ukweli, wanakubalika kuitwa kanisa la Mungu.
Okay. Naam. Popote pale. Kabisa. Naam.
Na watu wanapoaminishwa ulongo, wanapewa doctrine za uongo ambazo haziwezi kudhibitika na Biblia ama roho ya unabii, wanakuwa tayari wametolewa kanisani kwa sababu wameaminishwa uongo.
Naam. Naam.
Nafikiri shetani anawatoa watu kanisani kwa kuwaaminisha uongo. Sasa sisi tunahubiri ukweli, inawezekana tunatoa watu kanisa ama tunaongeza watu kanisani.
Kuna mambo mawili.
Naam.
Kuna kanisa na kuna imani.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 13:5 Paulo anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Ndio.
Unajua kuna uwezekano watu wanaenda kanisani lakini hawapo kwenye imani.
Hawako kwenye imani.
Lazima kuwe na tofauti. Maana kuna imani, ndio naona ile Yuda 1:3 anasema muishindanie imani waliokadhibiwa watakatifu mara moja.
Ndio. Yuda moja tu muishindanie imani. Ndio.
Kwa hivyo hatujaitwa tuishindanie kanisa, tushindanie imani, maana huenda uko kanisani lakini uliacha imani.
Hapana. Imani.
Sasa sisi tunahubiria watu ujumbe, tunajua imani hii ya Kiadventista ya Sabato ambayo iko na makanisa, tuko na ujumbe wa imani ambao ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ambao uko katika misingi yetu.
Ndio.
Yeyote mwenye anahubiri ujumbe huo kwa ukamilifu na kurejesha watu katika misingi ya imani ya mitume na manabii na wale pioneers, ako sawa. Na ndio naona katika roho ya unabii nikinukuu Manuscript Releases volume 17 page 81 paragraph 4, Dada White anasema God has a church, Mungu ako na kanisa lake. Anasema it is not the great cathedral, sio hilo jengo kubwa ambalo watu hufikiria iko na geti ya chuma.
Ndio.
Hapana. Neither is it the various denominations, sio dini mbalimbali.
Ndio.
Lakini anamaliza akisema it is the people that love God and keep his command. Ni watu wanaompenda Mungu na waliosalia katika imani na kweli. Where two or three are gathered, alafu ananukuu Mathayo 18:20, mahali wawili au watatu walipo, ako hapo katikati yao. Kwa hivyo hilo ndiyo kanisa. Sisi tunahubiri ujumbe wa kuweka watu ndani ya kanisa iliyo na imani ya msingi wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hatutoi hapo watu hapo.
Ndio kabisa.
Kesi tutafanya kwa geti ya mbingu.
Kwa geti ya bingu.
Kesi tufanyeni huko.
Kwa sababu kuna watu ambao wameng'ang'ana kabisa kutetea jina tu, jina ambalo halina imani.
Naam.
Yaani ndani yake hakuna mafundisho ya kweli. Wanakataa kufundisha mafundisho ya kweli, lakini wameling'ang'ania lile jina tu peke yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba sisi tunahubiri watu warudi kwenye imani, watu wakubali ukweli, watu wasitoke kwenye imani.
Kabisa. Imani.
Maana imani ndio passport ya kuingia mbinguni, sio jina.
Kabisa.
Si ati ya kwamba wewe uandikwe jina hapa SDA ama uandikwe Mrokole. Yaani ni ya kwamba imani ulio nayo ndio passport ya wewe kuingia mbinguni.
Ndio Mungu anatambua.
Kwa hivyo nafikiri ya kwamba tumeeleweka na hakuna sababu ya kutufanya turudi nyuma.
Amina.
Tunasema no retreat, no surrender. Yaani hakuna kurudi nyuma. Ujumbe ni ule ule, Na hakuna kuweka tena upanga tuna jembe chini.
Naam.
Bado tunataka kunyakua muda, kwa kuchukua muda kwa haraka tuweze kumaliza kazi ya Mungu. Tunapoingia makaburini, kama tutaingia kabla Yesu hajarudi, tuwe tumefanya kazi.
Amina.
Na kama atakuja atupate tukiwa hai, aweze kwenda na sisi pamoja, na tutakapoona wale unawaita wenye msingi wa imani wanapopewa uzima wa milele, na sisi tupewe pamoja na wao.
Amina.
Kwa hivyo wacha tumalizie hapo na maombi tuweze kuomba, na ningeomba mtumishi uweze kuomba ili tuweze kumaliza.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, jina lako lizidi kutukuzwa. Baba, umetujalia neema ya kukutanika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunapokusudia kuendeleza ujumbe wa wakati, ujumbe unaostahili. Video hii tumeitoa ili kwamba watakaotazama waweze kujua kwa yakini kinachohitajika ili kazi yako iweze kuendelea. Tubariki kila mmoja wetu, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, na zaidi tuandae kwa ajili ya mambo makubwa ambayo inakuja kuipata dunia. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Barikiwa mtumishi.
Asante, na wewe ubarikiwe ndugu yangu, na wewe msikilizaji pia ubarikiwe.
Amina.
Tuendelee kuombeana, na pia kile ambacho Mungu anakubariki nacho tuendelee kusupport kazi ya Mungu.
Amina.
Shalom, shalom, shalom.